Kuchipuka, nalo linakwenda kuchipuka, hakuna atakayelizuia.
Amen. Amen. Amen.
Mwaka 2025 kuna mambo mapya yanakwenda kuchipuka, nalo litakwenda kutokea jambo kubwa.
Amen. Amen.
Haleluya. Wakati nahubiri mwaka 2022 niko Tabora. Baba mmoja mke wake ni mwalimu, kila biashara anayoifanya haiwezekani. Mwanamke akasema, baba mchungaji, nimechoka kumpa huyu hela. Kuna wanawake wafanyakazi wameoa wanaume hayajielewi na wamechoka na wanalalamika kihaki. Nikamuuliza mama, sema nimempa mara ya kwanza nikakopa milioni 12, tukafungua bonge la duka, duka halipo tena. Haleluya. Duka halipo tena. Milioni 12 ni ndogo. Hapo ukizipata wewe nani Anet, si unafuata na gari. Kiwanja unanunua kununua. He? Eti wewe mama, ukipata milioni 12 si gari tayari. Kuna 250 tuna bei ndogo shilingi milioni 3 na 5 unapata. Akasema nikamaliza kulipa madeni, nimekopa tena milioni 2 nimemlipa, hakuna chochote. Nikasema mama njoo. Ilikuwa mwisho wa mwaka kama mwaka huu. Yule mama, sikiliza kwa makini.
Yule mama akaja na sadaka yake shilingi 10,000. Nikaishika. Nikamwambia na mwanaume shika.
Tukaomba juu ya ile fedha. Nimekaa muda kidogo, wakanipigia simu, tumefungua hoteli. Na wanasema tenda zote za halmashauri, vyakula vyote vya wageni vinatoka hapa. Hakuna tena mapoza.
Kuna mahali panahitajika Mungu. Kuna mahali hapahitajiki akili yako, panahitajika mkono wa nani? Wa Bwana. Washirikishe wachungaji, maana Mungu amewadhamini.
Usiende tu. Nakwenda, nakwenda, unakwenda wapi? Nakwenda wapi? Kuna wengi walienda Mbeya. Kuna wengi walienda Sumbawanga.
Nenda na Yesu. Nenda na Yesu. 2025. Soma baba.
Soma baba.
Nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi.
Anasema nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi.
Nami nitatia mishipa juu yenu.
Nami nitaweka mishipa juu yake.
Nami nitaleta nyama iwe juu yenu.
Ndio.
Na kuwafunika ngozi. Na kutia pumzi ndani yenu.
Ndio.
Nanyi mtaishi.
Ndio, endelea kusoma.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Sikiliza, nanyi mtajua ya kwamba ndimi Bwana. Endelea kusoma.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Sikiliza. Hapa Hezekia sasa anapewa rungu. Maana anajua aliye naye ataweka mishipa, ataweka pumuzi, ataweka kila kitu. Mimi kazi yangu ni kutabiri tu. Ezekieli akasimama kwenye zamu yake. Inawezekana kama ni kufunga mkanda umelegea, sema kwamba Mungu. Maana inawezekana unajua unapopeleka kwenye bonde la mifupa mingi imekufa, unaogopa hata kukanyaga. Sasa anasema niliye naye anasema ataweka mifupa, ataweka nyama, ataweka pumzi na atabiri. Anza kusoma.
Amen. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Hezekia akatoa unabii kama alivyoamriwa na Mungu.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii,
Hata alipokuwa akitoa unabii, Palikuwa na mshindo mkubwa.
palikuwa na mshindo mkuu.
Pigia makofi na vigelegele.
Amen.
Palikuwa na mshindo mkubwa. Endelea.
Na tazama tetemeko la nchi.
Tazama tetemeko la nchi kwenye lile bonde pakatokea, na Mungu anashuka, inashuka nguvu yake ili aone kuna nini. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Leo kuna mshindo unakwenda kutokea.
Amen.
Waliokuzika wanakwenda kukuachia.
Amen.
Maana mshindo wa Bwana utatikisa makaburi, utatikisa vinyago, utatikisa kila nguvu ya giza.
Amen. Amen. Amen.
Soma baba.
Na ile mifupa ikasogeleana.
Sikiliza kishindo kilikotokea. Hezekia anashangaa, anaona mfupa unaanza kusogea kidiri, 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 kidiri. Ehe. Soma.
Amen. Mfupa kwa mfupa na mwenzie.
Sikiliza, mfupa kwa mfupa mwenzio unasogeleana. Mingine mifupa ilitoka kule ikaja hapa, wa hapa ukaja hapa, wa hapa ukaja hapa, wa hapa ukaja hapa, kila sehemu ukaja mahali pake.
Amen.
Sikiliza.
Kuna uchumi wako umesambaa. Leo tetemeko la Mungu linakwenda kutokea.
Amen.
Uchumi wako unakwenda kusogeleana.
Amen.
Watoto wako wamekukataa. Leo wanakwenda kukutafuta.
Amen.
Ndugu zako wamekuona kama hufai. Leo unakwenda kupata thamani.
Amen.
Maana nguvu ya Bwana inakwenda kusogeleana.
Amen.
Unaonekana huwezi biashara, leo unaweza. Maana nguvu ya Bwana inakwenda kutembea.
Amen.
Unaonekana hufai kwenye masomo, leo unafaa, maana nguvu ya Bwana inakwenda kuwezekana.
Amen.
Umeanza ujenzi umekufa. Oh, iko nguvu ya Bwana inakwenda kuinua vitu vilivyokufa, inakwenda kufufua vitu vilivyokufa ambavyo vimeharibika, vimekoswa furaha.
Amen. Amen. Amen.
Leo furaha inakwenda kurudi.
Amen.
Leo furaha inakwenda kurudi.
Amen.
Maana mkono wa Bwana unakwenda kurejesha. Maana mkono wa Bwana unakwenda kurejesha.
Amen.
Mungu akasema katika Yoeli 2 mstari wa 25 ya kwamba mimi Bwana nitarudisha miaka yenu iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu. Leo vyote ambavyo vimeibiwa vinakwenda kurudishwa, vilivyoko mashimoni vinakwenda kurudi, vilivyozikwa makaburini vinakwenda kurudi.
Amen. Amen.
Nafsi yako iliyoibiwa inakwenda kurudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga kelele.
Amen. Amen.
Haleluya. Mungu tunayemwabudu ana nguvu, ana uwezo, anasubiri utabiri.
Amen. Amen.
Hezekia alipoanza kutabiri, Hezekia alishangaa,
Mshindo unatokea, tetemeko linatokea, mishipa inagongana, mifupa inagongana, inauliza mwenzake, uko wapi mwenzangu? Huyu anaitika, niko hapa, njoo. Huyu anauliza, shingo yako iko wapi? Shingo yangu njoo hapa. Kichwa changu kiko wapi? Inaulizana yenyewe, maana tetemeko la Mungu, mkono wa Bwana unafanya kazi.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Soma baba tena.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake.
Alafu akashangaa, naona mifupa imeanza kuja juu yake. Yaani mifupa, sikiliza, wangapi wameshafanya upasuaji? Unapotoa nyama unaanza kukumbana na mishipa fulani, sawa? Sasa anashangaa mifupa ile nani ni mishipa imeanza kufanya. Endelea kusoma.
Nyama ikatokea juu yake.
Sikiliza, anashangaa nyama imetokea kama ya madamu. Jamani, na inawezekana wengine aliwafahamu, na huyu alikuwa mwimbaji, naye alikuwa huyu. Anashangaa naona wajomba zake. Na mjomba Mathayo yuko hapa. Anashangaa nyama imewafunika, lakini hawezi kuongea. Endelea kusoma baba.
Ngozi ikaifunika juu yake.
Sikiliza, ngozi ikafunika juu yake. Huyu Mungu anakwenda kufunika, kutufunika kwa utukufu wake mwaka.
Amen.
Mwambie Baba, nifunike kwa utukufu wako. Ukifunikwa na utukufu wa Mungu utakwenda mahali ambako wengine hawajafika na wenye digrii hawajafika, wewe utafika.
Amen.
Mungu alipotufunika utukufu na mchungaji Peter, tumeketi bungeni na wabunge. Halafu wanatulisha, halafu wanatupa zawadi. Wanatuambia tunaomba namba zenu wachungaji. Elimu yangu mimi ni ya kawaida, form 4 failure, lakini niko bungeni. Elimu ya Biblia tu nimekaa, halafu nakula. Anakuja mbunge wa Kwimba ananiuliza, mchungaji uko hapa? Niko hapa. Hajakaa vizuri, anachana chana 150,000. Ninaweka hapa, posho ya kibunge imeingia na yawezekana kuadhibu hata wao. Wewe unafikiri Mungu ni wa mchezo? Tamani utukufu wa Mungu kufunike leo.
Amen.
Tamani Mungu, wale walifunikwa na nyama, lakini leo tunakwenda kufunikwa na utukufu wa Mungu.
Amen.
Endelea kusoma baba.
Lakini haikuwamo pumzi ndani yake.
Sikiliza, alipomaliza kutabiri Ezekieli, hapo ndipo kwenye kazi walokole wengi wanafeli. Wanafeli pale. Yaani ametabiri, amesimama hivi, miguu mana kila kitu, yani kama ni mahondora hivi. Lakini sasa liko hivi tu. Haligeuki, mguu sawa, upande geuka. Liko hivi tu. Ina maana ndani yake hakuna pumzi.
Kuna watu wametabiri vitu vikakaa, lakini hawajaweka pumzi. Hawajaweka pumzi. Anasema jamani, niliona mambo yameenda kabisa, nikashangaa tu tena mambo yamekuwa sagarabagara. Ulisahau kuweka pumzi. Jamani, ukitaka kujua mtu aliyekufa, tunaenda alikolala kitandani. Hata kama mgonjwa kabisa amededa, yani yuko hoi bin tabani, ukifika tu kwamba labda amejifunika shuka, unaenda polepole, unaangalia, unafikiria, ila wanajuaga wananikagua. Unaangalia kamoyo kanagonga akagonge. Ukijua hakagongi, unajua hamu, unafungua kwenye macho. Lakini mzima anaona kama vipi? Anasema huyu mzima. Ilikuwa na mashaka kama labda kwa heri mwalimu. Lakini sasa haya ametulia. Endelea kusoma.
Amen. Ndipo akaniambia,
Sikiliza, Mungu tena anatoa maelezo mengine. Anatoa maelezo mengine kwa Ezekieli, kamanda anayehimili vitu.
Anasemaje Mungu?
Tabiri, utabirie upepo.
Tabiri. Sikiliza kajambo kadogo, tabiri mwanangu. Tabiria upepo.
Mwanadamu ukauambie upepo,
Waambie upepo, enyi upepo uliobeba roho za watu. Unajua kuna malaika mtoa roho wanasema, lakini hapa sasa unatabiri tofauti na malaika mtoa roho. Endelea kusoma.
Bwana Mungu asema hivi.
Bwana Mungu asema hivi. Sikiliza, sema wewe, Bwana Mungu asema hivi, sitakufa bali nitaishi.
Amen.
Bwana Mungu asema hivi, mimi nitamiliki. Unajua kuna mambo mengi unapotabiri, usitabiri, tabiri kwa neno la Mungu. Muhusishe Mungu. Babu, umesema sisi ni warisi wa baraka pamoja na baba yetu wa Ibrahimu kwa imani. Natamka kumiliki, natamka kuwa mhubiri, natamka kuwa mwombaji, natamka huduma yangu ifufuke. Endelea.
Njoo kutoka pande za pepo nne,
Njia zote, pande zote nne.
E pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Ewe pumzi, Wapate kuishi. Akatabiri. Endelea kusoma.
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru.
Akatabiri kama alivyoambiwa na Mungu.
Pumzi ikawaingia wakaishi.
Pumzi ikawaingia wakaishi. Endelea.
Wakasimama kwa miguu yao.
Wakasimama kwa miguu yao.
Jeshi kubwa mno.
Jeshi kubwa, piga makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Baada ya kutabiri, watu wakasimama, jeshi likasimama, likaonekana jeshi kubwa. Leo tabiri, leo tabiri, na unakwenda kusimama, na unakwenda kusimama, na unakwenda kusimama kuwa jeshi kubwa, na unakwenda kusimama kwa mkono wa Bwana ulio hodari.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Leo simama, tabiri. Leo naomba kila mmoja simama. Simama kila mmoja. Simama kila mmoja. Simama kila mmoja. Vitu vyako vimekaa muda mrefu. Mipango yako imekaa, huduma yako imekaa. Una upendo wa kuimba, lakini kila kitu unakojaribu hakiendi. Kila jambo limekufa. Umekuwa mifupa mikavu. Umekuwa mifupa mikavu. Leo tunakwenda kutabiri. Leo tunakwenda kutabiri. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Nasimama mbele zako. Nasimama na wewe kama Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, uliyesimama na Ezekieli mtumishi wako kwenye bonde la mifupa mikavu, na ukamwambia tabiri.
Mungu wa Yakobo uliyesimama na Ezekieli mtumishi wako kwenye bonde la mifupa mikavu, na ukamwambia tabiri.
Alipotabiri mishipa ikarudiana, ngozi ikarudiana, na ikapata pumzi.
Alipotabiri mishipa ikarudia, pumzi na ikapata pumzi.
Na leo natabiri kwa jina la Yesu, mambo yangu yaliyokufa natabiri yawe hai.
Na leo natabiri jina la Yesu, mambo yangu yaliyo tabiri yawe, mambo yangu yaliyo natabiri yawe hai, natabiri yawe hai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vyote
Mambo yangu yaliyokufa natabiri yawe hai. Natabiri yawe hai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vyote vilivyokufa, vyote vilivyokufa.
vilivyokufa.
Naomba mtolee hapa speaker, nani kwenye speaker. Naomba usogee mbele. Kwa nini nawaambia kusogea mbele? Leo hatupigi mapepo leo. Leo tunatabiri. Tusogee sana. Sasa ukibaki nyuma, madhabahuni ni mahali ambapo ni mahali lazima. Leo hatupigi mapepo. Nataka kila mmoja ashughulike kutabiri. Ashughulike kufanya. Leo ni mwaka mpya.
Naweza kutabiri. Tabiri. Kuna vitu hujajenga nyumba, tabiri. Mungu anataka kutumia kwa mwimbaji mzuri, tabiri. Unajua unaweza ukajitabiria kumtumikia Bwana na Mungu akaeleza mengine. Na habari? Yaani ukatamka mimi nataka nimwimbie Bwana na Mungu akakuzalishia maimbio. Sawa? Mungu atakuletea mtu. Yaani uliosema tu kwamba mimi natabiri vitu vilivyokufa viweze kufufuka.
Nafasi wale wa sogea kidogo
Mungu anavinua.
ili wale wa nyuma wapate nafasi na wao ya kupanda madhabahuni.
Bwana asifiwe. Nimesema leo kila mmoja apite mbele, maana tunakwenda kutabiri. Leo hatupigi mapepo. Kila akijitokea nyamkela humu katikati anapasuliwa na anakanyagwa. Na leo ni mwisho kulitesa kanisa. Na wanasikia kuna nguvu itashuka tu, utaona wakati unatabiri. Kama umekaa na pepo utaona pepo huko. Usishughulike naye kumgusa. Leo nataka pepo mwache, wewe shughulika na kutabiri. Umedharauliwa sana kwenu, wanakuona kama ufai. Na inawezekana ulipita kwenye mambo mabaya. Sasa watu bado wameshika hayo mabaya ya zamani. Hawajui kama umeokoka. Hawajui. Leo watangazie, nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sawa jamani? Wote hapa tumetoka pabaya, hakuna aliyezaliwa hapa akaokoka tu hivi hivi. Wote mmepita kwenye mabaya, lakini tulipoingia ndani ya Kristo Bwana akatutengeneza tukawa kitu cha thamani. Mimi nisingefaa leo kuwa mtumishi wa Mungu kabisa. Nilifanya mambo mabaya sana ya kipumbavu na kishenzi kwenye ukoo wetu. Kubeba mizizi kwa mbali, unaenda kugembura mizizi, maana kuchimba mizizi ukatibu watu. Lakini Mungu ni mwema. Bwana aliponiita akaniita. Nilipofanya ukaidi nilipigwa. Nilirudi mguu hau unataka kukatika mguu. Leo tabiri mambo yako. Tabiri uwe kiongozi. Na nimpenda sana Zakaria tukiwa kule Itiro Tabora. Tulipoenda juzi akasema nilimwambia Mungu niwe kiongozi kwenye ukoo wetu. Na siku ile akachaguliwa kwa kura nyingi kuwa kiongozi kwenye ukoo. Tabiri mambo makubwa kwenye ukoo wenu. Kuna vitu vimeharibika kwenu. Kuna watu hawakupendi. Mwaka huu wakuone watu wa thamani. Tabiri kukutana watu wazuri mwaka huu. Tabiri kukutana watu wazuri mwaka huu. Sema Bwana Yesu. Nainua mikono yangu.